Tumepita leo hapa katika moja ya taasisi zetu BAKITA, moja ya taasisi muhimu sana kwa taifa letu, na dhamira kubwa ya kupita hapa ni ile ile ya kufanya ukaguzi, kuzungumza kidogo na watumishi, na ni kwa sababu kwamba lipo tukio kubwa ambalo limetokea wiki iliyopita la kukibidhaisha lugha ya Kiswahili, kukifanya lugha yetu ya Kiswahili kuwa ni moja ya lugha rasmi ambayo inakwenda kutumika katika Umoja wa Afrika. Na tukasema sisi kama wizara ni lazima tupongeze jitihada na kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita, lakini tupongeze jitihada na kazi kubwa ambayo ilifanywa na waasisi wa taifa hili kwa kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye alifanya lugha hii ya Kiswahili kuwa ni lugha rasmi katika chama cha TANU tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954 na kuendelezwa na waasisi wengine waliotangulia akiwemo rais wa awamu ya tano na sasa rais wa awamu ya sita, ambaye yeye sasa amefanikisha lugha hii kuwa ni miongoni mwa lugha rasmi zinazokwenda kutumika katika mikutano mbalimbali ya Jumuiya ya Afrika, Jumuiya ya Afrika, African Union. Kwa hiyo sisi tunapongeza kama wizara jitihada na kazi hii kubwa, na kazi yetu kubwa ambayo nimewaagiza wenzangu ni kuhakikisha sasa tunachangamkia fursa kule ambako tunapaswa kwenda, tunakuwa wa kwanza, kwa sababu tunatambua kwamba fursa hizi mara nyingi majirani zetu wamekuwa wakizichangamkia. Kwa hiyo katika kipindi changu nimewaagiza wenzangu kuhakikisha kwamba tunaandaa kanzidata ya wataalamu wote wa Kiswahili tuwatambue, maprofesa tuwatambue, wale wenye shahada ya uzamili tuwatambue, madokta tuwatambue, lakini pia tutambue wale wenye degree, shahada moja, stashahada na stashahada, tuweze kuwatambua kote nchini. Tunapokuwa na kanzidata hii itatusaidia sisi kama wizara tushirikiane na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje kufanya sasa Kiswahili kiende kikazungumzwe katika mataifa ambako wawakilishi wetu wa Tanzania wanatuwakilisha kule nje. Kwa hiyo tutashirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje tukielekea katika siku ya Kiswahili duniani ambayo imepangwa kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu. Tunataka pia tutashirikiana na wenzetu wa mambo ya nje ili tushauriane na kuwaomba wawakilishi wa mataifa, wawakilishi mabalozi ambao wanatuwakilisha huko nje, nao kuhakikisha kwamba wanaifanya siku hii muhimu kwa taifa letu sherehe na kuazimisha, lakini kutoa madarasa katika mataifa ambayo wanatuwakilisha kule nje. Kwa hiyo tunataka Kiswahili ikiwe ni bidhaa. Tumesema kwamba ni lazima tukibidhaishe Kiswahili, na tumewataka wenzetu wachangamke kweli kweli, kwa sababu tunajua kwamba iwapo tutalala kidogo, majirani zetu watachukua fursa hii. Viko vyuo vikuu kadhaa, ziko redio kadhaa ambazo wanaofanya shughuli za kufundisha katika vyuo vikuu vile wengi si wa Tanzania. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu kwamba tuchangamke na fursa hii ambayo tumeipata, basi tusilale, tuhakikishe kwamba baada ya kuandaa kanzidata database ya wataalam ambayo tutakapoipata, tuhakikishe kama serikali tunawatafutia fursa wa Tanzania waliosoma Kiswahili, wanaoweza kwenda kufundisha Kiswahili katika vyuo vikuu mbalimbali duniani, waende wakafundishe Kiswahili katika balozi zetu maeneo mbalimbali duniani, wakatengeneze madarasa maeneo mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika mataifa husika huko nje. Tupeleke bidhaa hii ya Kiswahili na tukaitambulishe kule kwamba bidhaa hii imezaliwa na imetoka hapa Tanzania.